Seneti kwa sasa inakutana na baraza la magavana jijini Mombasa, ambako mwanahabari wetu Fatma Bugu amekita kambi kufuatilia kinachozungumzwa. Fatma, kwa sasa utatujuza yapi?
Naam, Lofty, kikao hicho kwa sasa kimeweza kukamilika, lakini kuna mengi ambayo yamezungumziwa katika kikao hicho ambacho kilikuwa kijumuishe baraza la magavana kikiongozwa na mwenyekiti wao Anne Waiguru, lakini hakuweza kufika na tumearifiwa kwamba ako katika safari yake ya kuelekea Naivasha ambapo kutakuwa na mkutano wa baraza la magavana kuanzia hapo kesho. Lakini nikizungumzia yaliyozungumziwa katika mkutano huu ni kwamba hiki ni kikao ambacho kulingana na maseneta ni kikao muhimu sana, kwani kitapeana mwongozo kuhusiana na mipango ya bajeti hasa katikati ya mwaka wa 2023 na 2024, na pia itaweza kutoa mwongozo kuhusiana na pesa ambazo zipo tayari na zitaweza kupeanwa katika kaunti mbalimbali nchini. Kwa hivyo tunakumbuka kwamba kumekuwepo na utata kuhusiana na ugavi wa fedha hizi ama kucheleweshwa pia kwa pesa hizi ambazo zinafaa kupeanwa kwa kaunti, na ni swala ambalo limekuwa likiendelea, baraza la magavana likipendekeza kuongezwa kwa fedha hizo hadi bilioni 425, lakini maseneta wamependekeza kuwa ni swala ambalo linafaa kuangaziwa kwa kina, hasa serikali ikizingatia mambo mbalimbali, kwani hivi sasa maisha yamepanda, gharama ya maisha imepanda juu, na pia kuna huduma za serikali za kaunti ambazo zimeweza kupanuka zaidi, na pia mishahara pia ya wafanyikazi katika kaunti hizi imeweza kupanda, na pia wafanyikazi wameweza kuongezeka. Kwa hivyo hivi ni vipengele ambavyo kamati hii ya maseneta imesema kwamba inafaa kuangazia kuhakikisha kwamba pendekezo la kuongezwa ama nyongeza ya pesa hizi za kaunti hadi bilioni 425 zinaweza kuafikiwa. Kwa hiyo kulikuwepo pia na mwenyekiti wa chama cha mahasibu ambaye ni George Mokua ameweza kupendekeza kwamba ili kukabiliana na swala la pending bills ni wajibu kwa serikali kuzingatia kutoka kwa maswala ya cash basis of accounting to accrual basis of accounting. Hili akitaja kwamba litaweza kusuluhisha swala la hata ufisadi pamoja na maswala ya pending bills ambayo yamekuwa yakikumba kaunti mbalimbali. Kwa hiyo pia wamependekeza kuwepo kwa internal auditor general katika kila kaunti ambao watakuwa na ripoti moja kwa moja katika kamati hii ya maseneta. Na pia kaunti amependekeza kwamba kaunti zinafaa kutoka kwa manual revenue generation collections to automated revenue collections kwa kipindi cha miaka 3 hivi ili kuhakikisha kwamba wanakabiliana na masuala mbalimbali ya ufisadi. Kwa hiyo ni kikao ambacho kimekamilika kama nilivyokuarifu Lofty, na kwa mengi zaidi tutakuwa tunaangazia katika taarifa zetu za hapo baadaye. Lakini kabla sijakuja kwako ni kwamba kuna mkutano wa baraza wa magavana ambao litakuwa linaendelea katika eneo la Naivasha kuanzia hapo kesho. Kwa hivyo swala hili la ugavi wa fedha za bilioni 425 litaweza kuzungumziwa kwa kina labda katika mkutano huo. Kwa sasa narudi kwako.